Za TV47 saa 5 tunakupakulia taarifa, tunachukua maoni yako na vilevile kukupa uchambuzi wa masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, karibu nikufahamishe. Wakulima katika maeneo ya Homa Bay wanakadiria hasara baada ya viboko kuvamia mashamba yao karibu na Ziwa Victoria na kuharibu mazao. Tukio hilo limejiri katika kijiji cha Kanyabala, wadi ya Arujo, ambapo mahindi yaliyopandwa mwezi uliopita yamevamiwa na kuliwa, hali hii inayotishia mavuno. Baadhi ya wakulima sasa wanalazimika kulinda mashamba yao usiku kucha kuzuia uvamizi zaidi. Wakulima wanalalamikia ukosefu wa msaada wa haraka licha ya kuwasiliana mara kadhaa na maafisa wa wanyamapori. Hata hivyo, maafisa wa hifadhi wa wanyamapori wanasema wanashirikiana na wananchi kudhibiti visa hivyo katika maeneo yaliyoathirika.
Na tena nimejisumbua sana kufanya ukulima, lakini natumia pesa nyingi, na nikiona hii kiboko inatusumbua sana, inakula hizi mapato zetu, hatuwezi kupata kitu hata kidogo juu tukisaweka ishakuwa tayari ili tupate mapato, kiboko inakula yote.
Tumechoka na viboko hapa, tunaziribia shamba hapa jamani, tuomba serikali tusaidie. Watu wamelima, watu wametumia pesa. Hivi ukiangalia vile imefanya, zinaenda mpaka huko juu. Tumeenda KWS lakini hatujaona majibu yao.
You see from the lake, it's almost 1 kilometer. And this hippo, always, every day, he walks up to 5 kilometers. And that one is not good even for the people. Their lives are danger.
Kiboko wanasumbua watu usiku na monkeys wanasumbua wakulima mchana. Kwa hivyo mimi na timu yangu tunaenda huko nje kuwasaidia.
Tukiangazia taarifa